Kwa sababu sisi tunazijua sote. Siku moja za kuvua makota tukafanya kazi moja yani. Kwa sababu linaudhisha. Wewe ukisimamisha usema kuna mtu mwingine anasema na kukatiza mambo huko. Asikia tunajua leo ni Ijumaa, kuna watu wanakwenda mbali na nini, lakini ni katika shughuli. Kwa lazima tutulie, tusikilize haya. Sheikh amezungumza mambo makubwa. Mwenyezi Mungu ametupendelea kheri. Katika aya moja anasema huwa alladhi ja'ala lakumul arda dhalula famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi nushur. Yeye Mwenyezi Mungu ndiye aliyejalia ardhi hii mnayoona inadhalilika kwa ajili yenu. Yaani hii ardhi mambo yote Mungu katengeneza kwa ajili yenu tu, hakutengenezea manyani. Ardhi Mungu ameidhaisha, huyu analima, huyu anachimba choo hapa, huyu anachimba mfereji pale. Hakuna hata siku moja ardhi imegoma. Hakuna siku ya ardhi jamani, mimi mnazidi jamani, sasa analima wewe unachimba hapa vipi sasa jamani? Kateni sehemu nyingine huko. Haki ya Mungu, ardhi imetulia tuli tuli. Sasa ndugu zangu, hayo yote ni dalili ya kumjua Mwenyezi Mungu. Tufanyeni ibada, katufanyia hayo ili tule katika ardhi hii, badala yake tumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala si jengine lolote. Manyani hayo na viumbe wengine hawakuumbiwa ardhi, wale wameumbwa tu waje wapambe hii ardhi, lakini wenyewe ni sisi. Kwa ndugu zangu, tuone kila mmoja hapa ajisikie kwamba ni president, yeye ni rais, hata kama sio rais wa nchi, hata
Msalie Mtume jamani.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
kama sio rais wa nchi, kule kile kitu cha kwamba wewe ni mwanadamu, wewe ni president, wewe ni rais mkubwa sana, kwa sababu manyani hayakuweza kutawala ardhi wala sijui madubosha gani tembo, lakini mwanadamu ameletwa aje atawale vitu vyote. Mti ule usingekuwa na thamani isipokuwa mwanadamu alipokuja ndio yeye akajua thamani ya mti na akafahamu mti huu ataka utengenezwe mbao, huu utengenezwe kitanda, huu utengenezwe kiti, huu utengenezwe sofa, huu utengenezwe kila kitu. Jiwe mwanadamu ndiye alijua kwamba hili jiwe ndio litajengea, litachoma kitu kadha, hii itatoa sementi, hii itatoa chokaa, hii itakuwa hivi. Majani mwanadamu ndiye akajua kwamba majani haya yatafanya hiki, yatafanya hiki, haya yatakuwa ni dawa, haya yatakuwa ni hivi, haya yatakuwa na pamba hiki. Yaani huyu mwanadamu anachezea vitu vyote. Huko baharini ndio wanafahamu samaki wanaliwa, samaki watafanya hivi, watu watatembea na hiki. Haya yote we hujaona thamani ya mwanadamu. Halafu baadaye tena tukizungumza hawa wetu madam nyambulia magozo mwaputa bange mbulio manye. Wallahi tuangalieni hivi vitu.
Mashaallah.